Israel na Hamas kuendelea leo hii kubadilishana wafungwa na mateka. Urusi yafanya mashambulizi makubwa mjini Kiev. Na huko Madagascar, Andry Rajoelina achaguliwa tena kuwa rais. Habari kamili. Kiev. Maafisa wa Ukraine wamesema Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani yaliyoulenga mji mkuu Kiev, ambayo hayajawahi kushuhudiwa tangu Moscow ilipoanzisha uvamizi wake Februari mwaka jana. Watu watano wamekufa na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jeshi lake la anga limedungua ndege zisizo na rubani zaidi ya 70 aina ya Shahed zilizotengenezwa na Iran na kurushwa na vikosi vya Moscow. Zelensky amesisitiza kuwa mashambulizi hayo yamejiri wakati Ukraine ikiadhimisha janga lisilosameheka la Holodomor, ambapo kati ya mwaka 1932 na 1933 mamilioni ya Waukraine walikufa kwa njaa kutokana na hatua kali za Joseph Stalin ambaye alikuwa kiongozi wa wakati huo wa Umoja wa Kisovieti. Gaza. Mpango wa muda wa usitishwaji mapigano huko Gaza kati ya Israel na kundi la Hamas umeingia katika siku yake ya pili leo hii. Pande hizo mbili zinatarajia pia kuendelea na zoezi la kubadilishana wafungwa na mateka. Israel imesema imepokea orodha ya kundi la pili la mateka watakaoachiliwa. Katika siku hizo nne za makubaliano hayo, Hamas itawaachilia mateka wasiopungua 50 kati ya 240 inayowashikilia, huku Israel ikiwaachilia wafungwa wapatao 150 wa Kipalestina. Hayo yakiarifiwa, shirika la afya duniani WHO limesema lilifanikiwa Novemba 22 kuwahamisha wagonjwa zaidi ya 150, jamaa zao pamoja na wahudumu wa afya kutoka hospitali ya Al-Shifa huko Gaza, na wamesema ilikuwa operesheni hatari kwani ilikuwa kabla ya mpango huu wa usitishwaji mapigano. Pyongyang. Vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini vimetangaza leo kuwa kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong-un amepitia picha zilizopigwa na satelaiti mpya ya kijasusi ambayo imegundua sehemu mbalimbali za kimkakati kama kambi za jeshi la Marekani na maeneo kadhaa huko Korea Kusini. Lakini Seoul imesema ni mapema mno kubaini ikiwa satelaiti hiyo inafanya kazi kama anavyodai jirani yake Pyongyang. Hata hivyo, wanadiplomasia wakuu wa Marekani, Korea Kusini na Japan wamefanya mazungumzo ya simu kujadili tukio hilo ambalo pia wamelilaani vikali. Wataalamu wanasema kitendo cha Korea Kaskazini kurusha satelaiti ya upelelezi inayofanya kazi kutaboresha uwezo wa taifa hilo wa kukusanya taarifa za kijasusi, hasa kumhusu jirani yake Korea Kusini, na kutoa taarifa muhimu katika mzozo wowote wa kijeshi. Antananarivo. Tume ya uchaguzi nchini Madagascar imetangaza hii leo kuwa rais aliyopo madarakani Andry Rajoelina ameshinda kwa mara nyingine katika duru ya kwanza ya uchaguzi ambao ulisusiwa na takriban wagombea wote wa upinzani. Tume hiyo imesema Rajoelina mwenye umri wa miaka 49 amepata asilimia 58.95 ya kura katika duru ya kwanza ya uchaguzi iliyofanyika Novemba 16. Idadi ya waliojitokeza kupiga kura ilikuwa ndogo baada ya wagombea 10 kati ya 12 wa upinzani kutoa wito wa kususia uchaguzi huo, wakilalamika kuwa ni mapinduzi ya kitaasisi kwa faida ya mgombea aliye madarakani. Vatican. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameahirisha mikutano yake yote iliyokuwa imepangwa leo hii kutokana na ugonjwa wa mafua. Taarifa hii iliyotolewa na Vatican inajiri wiki moja kabla ya safari ya Papa Francis kuelekea huko Dubai ambako atashiriki Desemba 2 mkutano wa Umoja wa Mataifa wa hali ya hewa wa COP 28 ambako anatarajiwa kukemea ukosefu wa hatua na kuhimiza kupunguza kwa kiasi kikubwa utoaji wa gesi chafuzi kwa mazingira. Afya ya Papa Francis imekuwa ikidhoofika katika miezi ya karibuni na kumlazimu kutumia kiti cha magurudumu na hivyo kuzusha uvumi wa kujiuzulu kwake kama ilivyokuwa kwa mtangulizi wake Papa Benedict wa 16. Taarifa hii ya habari za ulimwengu Inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Goma. Kundi la waasi la M23 limeuteka hapo jana mji wa kimkakati wa Mweso karibu na mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni kulingana na taarifa iliyotolewa na wakazi wa mji huo ulio karibu kilomita 60 kaskazini mwa Goma. Jeshi la Kongo FARDC pamoja na wanamgambo wa shirika wamekuwa wakipambana na M23 mashariki mwa nchi hiyo na hivyo kuwaweka katika mazingira hatarishi wakazi na wakimbizi wa ndani huko Goma. Umoja wa Mataifa na baadhi ya nchi za Magharibi wanasema Rwanda inawaunga mkono M23, madai ambayo yamekuwa mara kadhaa yakikanushwa na serikali ya Kigali. Wagombea wa uchaguzi wa urais unaotarajiwa Desemba 20 huko Kongo wameanza ziara zao za kampeni mashariki mwa nchi hiyo licha ya mapigano kuripotiwa sehemu mbalimbali.